Kuna demu nimsikia analalamika hapa Arusha, anasema sijui alitumiwa tiketi, sijui nini, sijui akataka sio mfanye nini. Mbona mzungumzie upuuzi kama huo?
Of course,
Mimi ndio nimekusanua wewe, kama ulikuwa unalijua mimi haukuniambia. Mimi nimeongea, ndio ujue nafuatilia vitu.
Of course tunazidi tunafuatilia vitu, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana hapa Arusha. Tumeona tuzungumzie sababu
Fuatilia kauli ya demu, alisema tu mshamba yule. Ndio kwa naongeaga hichi. Tukiwaambia
kile kwamba ni ile kubeza labda kutafuta kiki hapa na pale.
Hiyo demu hawezi kutafuta kiki kwa nani? Atafute kiki kwa nani?
Ni dem gani? Kwa sababu ni moja kati ya mabinti wengi sana wanafanya interview na walikuwa wakiombwa Arusha kama hiyo, kama wanavyozungumza. Ni binti gani pia?
Wewe umesema taarifa unaosa tena.
Taarifa zipo, lakini tumeshuhudia kwa baadhi ya watu wengi hapa Arusha wanaotoka wanazungumzia wasanii hivyo hivyo, kwa wasanii wa Arusha, nje ya Arusha pia Dar es Salaam.
Cha kawaida, lakini the way alivyo ongea naye na kuzungumza naye ndio ilikuwa tofauti kidogo. Hiyo ndio ileta picha tofauti sababu.